Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, siku nyingine tena tunakutana na mchambuzi wetu Dula Hassan. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya soka barani Afrika na Tanzania. Moja kwa moja kwenye laini ya simu tunakwenda kuungana naye ili atueleze ule usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu huu wa 2023 2024. Tumemlukia Dula Hassan hewani ili aweze kutueleza ni yapi maoni yake kutokana na usajili wa klabu ya Simba msimu huu. Bana Dula Hassan kwenye laini ya simu.
Niambie ndugu yangu, habari za huko?
Heri ya mwaka mpya kwanza ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, tumeupokea vyema mwaka 2024. Sio mbaya, tupo kwenye kipindi cha usajili, kwa hiyo vilabu vinajitahidi kuimarisha maeneo mbalimbali ambayo pameonekana kupungua nguvu.
Na kwa namna ambavyo Simba Sports Club inacheza kwa sasa chini ya kocha Benchika, kwa mapendekezo yako wewe kama mtaalamu wa soka la Afrika, unafikiri ni maeneo yapi yaweze yakafanyiwa marekebisho?
Of course kwa upande wa Simba Sports Club kuna marekebisho maeneo mbalimbali, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba ni timu ambayo safari hii imeruhusu mabao 13 katika michezo 8 tu ambayo wameshacheza mpaka sasa.
Ndio.
Maanake ni kwamba kwanza timu ina tatizo la kufungwa au kufungika sana kirahisi, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimu uliopita, msimu mzima mechi 36 Simba iliruhusu mabao 17, lakini msimu wa nyuma yake Simba iliruhusu mabao 14, na msimu wa nyuma yake tena Simba iliruhusu mabao 14. Kwa hiyo maana yake msimu huu bado goli moja tu ili kuweza kufikia ile rekodi ya kuruhusu mabao 14 katika msimu wa 2020-2021 ambao inakupa picha jinsi gani Simba imekuwa ikiruhusu mabao. Lakini ukijaribu kuniuliza maeneo ya kuboresha, kwanza nitakwambia kwanza eneo la kwanza ambalo ni muhimu zaidi kwa Simba Sports Club kulirekebisha, licha ya kwamba Simba inaruhusu sana mabao, basi ni eneo la mbele.
Ndio.
Sana sana wachezaji ambao wanaunda eneo la kiungo cha ushambuliaji wakati pamoja na wa pembeni, kwa sababu mpira mara nyingi huwa inapotea maeneo ya juu, ndio inakuja kuzalisha counter attack ambazo zinaweza kusababisha mabao. Ukijaribu kuangalia kwenye aina ya mabao ambayo Simba wameruhusu, kati ya mabao 13 mabao 5 yametokana na counter attack, na viungo washambuliaji ndio wamekuwa mara zote wakihusika katika kuweza kuruhusu mabao kuweza kufungwa. Yaani manake wao ndo wanasababisha mpira kupotea na wanaruhusu mabao ya counter attack kuweza kufungwa kwa klabu ya Simba. Kwa wastani wa kuruhusu mabao 5 ya counter kwenye mabao 13 kwa timu kubwa kama Simba inakuwa inaleta picha mbaya kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza ni kuhakikisha wanasajili wachezaji wa mbele ambao wana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira na kumaliza shambulizi kabla ya kuruhusu timu pinzani kuweza kuwapoka mpira wakati wanatengeneza shambulizi lao, jambo linalozalisha counter attack kirahisi.
Counter attack.
Nafikiri hilo ni jambo la kwanza.
Na ndio.
Na tukikaa upande wa huo huo juu hapo hapo kwenye eneo la ushambuliaji, sehemu ya kwanza kabisa ni wanabidi wapate kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza upande wa kushoto.
Ndio.
Manake ukijaribu kuangalia katika mabao ambayo Simba Sports Club wanaruhusu asilimia 47.6 yamefungwa upande wa Mohamed Hussein.
Ndio. Ndio.
Lakini ukijaribu kuangalia kwenye takwimu, Mohamed Hussein ndo beki mwenye uwezo mzuri wa kulinda akiwa na wastani wa kufanya tackles 4.6, akiwa yeye ndo mchezaji wa Simba mwenye tackles rate kubwa kuliko mchezaji yoyote. Alafu upande wa Kapombe ambao umeruhusu mabao kwa asilimia 7.6, wenyewe ukiwa ndo upande ulioruhusu mabao machache, lakini defensively Kapombe sio mzuri kuliko Shabalala na ana wastani wa kupiga tackles 0.7. Nafikiri unaona tofauti.
Ndio.
Lakini kwa nini huwa inatokea Simba inaruhusu zaidi magoli upande wa kushoto licha ya kwamba Mohamed Hussein yuko solid kuliko Kapombe kwenye defense? Ni kwa sababu upande anaocheza Shomari Kapombe kuna Kibu Dennis ambaye mara nyingi anakuwa anarudi chini kusaidia kudefend.
Kwa ajili ya kufanya recovery.
Na ukijaribu kuangalia takwimu za Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana wastani wa kuingilia mipira mara 3.6, tofauti na Somba Onana mwenye wastani wa kuingilia mpira mara 0.8 na Clatous Chota Chama mara 0.3, ambao ndo mara nyingi huwa wanacheza upande wa kushoto.
Wa Mohamed Hussein.
Kwa hiyo basically wanahitajika Simba waweze kusajili mchezaji mwenye uwezo wa kurudi nyuma na kusaidia kuongeza namba kwenye Kudefend, mfano labda unataka kuzuia kwenye 442 au sio, au 451, basi unatakiwa uhakikishe kwamba yule winga wako anarudi chini na anakuwa na uwezo mkubwa wa kudefend effective.
Moja kwa moja hapo hapo kabla hatujakwenda mbali, nakumbuka kuna mchezo misimu miwili iliyopita au msimu mmoja kule Kongo, Simba Sports Club dhidi ya AS Vita, tuliona kiwango bora sana cha Jose Luis Miquissone na upande ule wa Mohamed Hussein. Alikuwa na uwezo wa kushuka na kuja kumsaidia Mohamed Hussein. Je, Simba hii na Miquissone huyu hawezi wakaendelea kumpa sana nafasi Miquissone ili aweze akakava hilo tatizo?
Unajua Miquissone alikuwa na kiwango kizuri kwa wakati huu, na mara nyingi wachezaji huwa wana drop kulingana na sababu mbalimbali, lakini kwa Miquissone sababu yake inajulikana ni kwamba toka amesajiliwa na Al Ahly msimu ule wa 2021-22 hakuweza kuingia kwenye kikosi cha Al Ahly, au sio? Wamekuja makocha mbalimbali pale, lakini wameshindwa kumpanga. Kwa hiyo yeye peke yake ikapelekea kutopata muda wa kucheza. Akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Aba Saudi Arabia, pia hakupata nafasi licha ya kwamba alikuwa anafundishwa na kocha wake wa zamani Sven van der Berg, lakini hakuweza kucheza pia. Kwa hiyo kitendo cha kutocheza zaidi ya mwaka mmoja na nusu, alafu unakuja kurudi Simba Sports Club, timu ambayo ligi unakuta iko tofauti, timu zimekuwa strong zaidi na kuna wachezaji ambao wana perform zaidi, inakuwa inapelekea mchezaji mwenyewe kushindwa kupata ule muda wa kurecover kwa wakati, kwa sababu hata huku pia anaendelea kupata lile lile tatizo la kutocheza, kwa sababu kucheza hakupewi tu kwa sababu mchezaji alifanya vizuri kipindi fulani basi lazima acheze. No, kucheza kunapewa kulingana na mwalimu anachokiona ukiwa katika uwanja wa mazoezi, lakini si hivyo tu, mwenzio katika nafasi yake, katika nafasi ambayo nyinyi mnacheza pamoja anafanya nini, ndio kitu ambacho kinafanyika pale. Kwa hiyo kwa upande wa Jose Luis Miquissone anaweza kurudi kwenye performance yake, lakini japo ni kitu kigumu kwa sababu hapati muda wa kucheza. Kwa hiyo inakuwa ni ile scenario inaendelea kama ilivyokuwa kwa Al Ahly, kama ilivyokuwa kwa Aba. Kwa hiyo inaendelea kwa Simba Sports Club kwa sababu pia hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo matumaini ya kusema anaweza kurejesha kiwango chake wakati hapati muda wa kucheza basi ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri Simba wangeingia sokoni tu na kujaribu kuwatafuta mchezaji ambaye tayari ni yuko ready kupambana na yuko fit, yuko kwenye fomu yake, ili aje kusaidia Simba iweze kusonga hatua inayofuata, kwa sababu kwa sasa hivi Simba ni msimu wa tatu inaonekana bado inasuasua. Kwa hiyo nafikiri wanahitajika wachezaji ambao wako tayari kufanya kazi.
Haifanyi vizuri. Na hapo hapo Dula Hassan, kwa jicho lako la kiuchambuzi kama mtaalamu wa soka la Afrika, jicho lako linamtazama nani na nani ambaye anaweza akacheza katika nafasi hiyo na kuitendea haki?
Nafikiri kuna wachezaji kadhaa ambao wanaweza wakasolve hilo tatizo, lakini kwa upande wangu nafikiri wa kwanza kabisa kwenye listi namweka Jonathan Ikangalombo ambaye anacheza kunako klabu ya DC Motema Pembe. No, sasa hivi anacheza katika klabu ya AS Vita, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza katika klabu ya DC Motema Pembe. Huyu ni kwanza ni mdogo, ni Mkongomani, lakini kama unavyojua Wakongomani ni wachezaji ambao wakija kwenye ligi yetu huwa wana perform vizuri na wanakuwa wanaonyesha viwango vikubwa kama tu mchezaji ana kiwango. Kwa sababu Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Nafikiri kwenye CHAN kama ulifuatilia michuano ile Januari alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa sana, licha ya kwamba Kongo hakuweza kupata ushindi kwenye mchezo wote, lakini ni mchezaji ambaye individual alionyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la pembeni upande wa kushoto.
Ndio.
Ana uwezo mzuri wa kuondoka na beki kwenye 1v1, ana uwezo wa kupiga crosses, lakini ni mzuri hewani, ana uwezo wa kuruka vichwa na kuweza kuscore aina hiyo ya mipira, lakini ni mchezaji ambaye pia ana nguvu na ana uwezo wa kupiga. Lakini ukija kwenye tatizo la Simba la defensively, upande wa kushoto kuwa na tatizo la kutokuwa na wachezaji ambao wanarudi chini kudefend, basi pia anaweza akaja kusolve kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa ku track back na kuweza kusaidiana na fullback wake ili kuzuia eneo la half spaces kuweza kutokuwa outnumbered, yani yule Mohamed Hussein kutokuwa outnumbered pamoja na wachezaji wawili wa opponent au kuzuia counter attack.
Sawa sawa, nakuelewa.
Nafikiri huyo ni mchezaji ambaye anaweza akaja kufit katika eneo hilo, namuona kabisa anaweza kufit katika eneo hilo.
Na tukiendelea sasa na mtazamo wako kwa maeneo mengine ambayo klabu ya Simba inahitaji kufanya marekebisho.
Ni maeneo yapi na yapi na wachezaji gani kwa jicho lako la kichambuzi kama mtaalamu wa soka la Afrika unafikiri wanaweza kawa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba?
Of course eneo la pili ambalo Simba Sports Club wanatakiwa waimarishe ni eneo la kupata kiungo. Nafikiri hata tetesi ukijaribu kuangalia kuna viungo wengi wanahusishwa, kina Babacar Sarr wanahusishwa, kina Mbangossoum, lakini vile vile kuna wachezaji kadhaa eneo la kiungo hapa hapa ndani nchini wanahusishwa, mfano kama mtu kama Tarik Simba.
Ndio.
Unaona kabisa Simba wameshagundua kwamba kuna tatizo katika eneo la kiungo, na kiungo aina gani? Kwa sababu Simba Sports Club inaonekana kupata shida ya mchezaji ambaye anaweza kustick na kukaa mbele ya defense yake. Manake wale mabeki wawili wakati mfano labda mafullback wamepanda. Unajua mara nyingi tuangalie mfumo ambao Simba wanacheza. Unajua Benchikha anapenda zaidi kuacha mabeki watatu nyuma, manake Kapombe anakuwa involved kwenye kushambulia zaidi, alafu nyuma kunakuwa kuna baki Henock Che Malone pamoja na Mohamed Hussein, alafu mbele yake kunakuwa kuna Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté, alafu mbele kule kunakuwa kama kuna mstari wa wachezaji watano kwenye kuattack.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu kama 3-2-5 katika wakati wa Simba wanafanya build up yao ya kushambulia. Kwa sasa eneo ambalo Simba watakuwa waboreshe ni eneo la kiungo mkabaji, kwa sababu mara nyingi Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma hawa wote kwa nyakati tofauti wamekuwa wakipenda kupanda zaidi na kuacha eneo kubwa baina ya mistari, baina ya mstari wa ulinzi lakini mstari wa kiungo.
Wa kiungo.
Lakini muda mwingine wanashindwa kuwa na timing nzuri wakati wa kushambulia, wakati gani wanatakiwa wa involve kwenye kuattack, wakati gani wanatakiwa wa involve kwenye kudefend.
Kudefend.
Hii ni kwa sababu ya aina yao ya kucheza, kwa sababu Fabrice Ngoma akiwa na AS Vita alishawahi kucheza mpaka namba 10, manake nyuma ya mshambuliaji. Alafu nyuma kulikuwa kuna Wango Babu, lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Jerome Mumbere, walikuwa wanacheza kwenye pivot ya chini, lakini muda mwingine hata Mukoko Tonombe alikuwa anacheza. Kwa hiyo yeye binafsi kuna characters fulani za kupenda kushambulia nazo, kwa hiyo na defensively sio mzuri sana, kwa sababu nafikiri kasi yake ni ndogo, lakini ni mchezaji mwenye uwezo mzuri wa kupiga pasi na lakini tunahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuhakikisha anazuia mashambulizi, manake na kuilinda vyema safu yake ya ulinzi kabla ya kufikika kutokea eneo la katikati. Umenipata? Kwa hiyo hapo nafikiri ndo njia rahisi zaidi, na muda mwingine hata counter attacks, kama ukiwa na kiungo mkabaji mzuri, anakuwa ana detect, anakuwa na ile wanaita kunusa hatari, umeelewa, na anakuwa ana tabia ya kukava maeneo ambayo yanakuwa yako wazi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine mlinzi anatakiwa arudi chini kabisa, huyo kiungo wa ulinzi atakuwa arudi chini kabisa na kutengeneza kama mstari wa wachezaji watano wa kukaba, au muda mwingine labda mafullback wamepanda, anakuwa anatengeneza kama mabeki watatu nyuma, design fulani ya mchezaji. Na wachezaji wa hivyo wapo. Wa kwanza kabisa ningependekeza jina la Msenegali ambaye yeye alikuwa anaunda kikosi cha CHAN ambacho kilichukua ubingwa nchini Algeria, anaitwa Osman Maruf Khan. Huyu alikuwa anacheza sambamba na kiungo bora chipkizi ambaye anaitwa Lamine Camara. Yeye ndo alikuwa anatengeneza pivot pale ya kiungo mkabaji.
Kamara ndio.
Nafikiri katika kile kikosi cha CHAN ambacho kimecheza CHAN nchini Algeria cha Senegali, huyu ni mchezaji ambaye ana potential kubwa na bahati mbaya hakufanikiwa kwenda katika bara la Ulaya kucheza soka bara la Ulaya. Kwa hiyo bado yupo katika kikosi cha AS Douanes, na ikitokea opportunity ya kuweza kupata timu kubwa ya nje ya taifa lake, basi anaweza akaipokea, na nafikiri anaweza akawa perfect fit kwa sababu ya umri wake mdogo wa miaka 22, lakini uwezo wake wa kukaba, uwezo wake wa kuintercept mipira, akiwa ni mchezaji ambaye amefanya tackles nyingi zaidi kwenye kikosi cha Senegali ambacho kilicheza michuano ile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye lakini hata ukijaribu kuangalia work rate yake ni kubwa sana, umeelewa? Ana uwezo mkubwa sana wa kukaba maeneo mengi sana ya uwanja kutokana na uwezo wake wa kukimbia, lakini jinsi ambavyo yeye mwenyewe physicality yake inavyombeba.
Ndio.
Lakini ukiachana tu na hivyo, ni mchezaji ambaye ni mgumu sana kumpita. Nafikiri kama ukijaribu kuangalia kwenye dribbles past, takwimu zake za kupitwa na washambuliaji au viungo washambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kudribble mipira ni 0.3% katika michezo yote ambayo wamecheza, wastani wa kupitwa ni 0.3.
Hatari.
Nafikiri unaona jinsi gani alivyokuwa mzuri kwenye kudefend. Kwa hiyo huyo ni mchezaji ambaye ningependekeza kwenye eneo la kiungo mkabaji angesajiliwa.
Ndio. Na mwisho kabisa bana, toa tathmini yako juu ya Simba hii ya kocha Benchikha hasa katika Kuiboresha Simba kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo wana Simba wengi wanatamani Simba ifike. Wanatamani kufika hatua ya nusu fainali au fainali klabu bingwa barani Afrika. Wanahitaji kurudisha heshima ya ligi kuu Tanzania bara, FA Cup pia ikiwapendeza zaidi hata kombe la Mapinduzi.
Of course mimi kwa tathmini yangu, ukiniuliza napenda kusema kwamba hii Simba inatakiwa ifanyike marekebisho. Kikosi kizima wanaita kufanya reshuffle, unaireshuffle timu yako, ile lineup uweze kuibadilisha na uweze kuintroduce damu changa. Wachezaji wanaotakiwa miaka 20 mpaka 25 average wacheze kwenye age hiyo hapo, lakini waboreshe eneo la ushambuliaji kwa sababu Simba imefunga magoli machache, lakini eneo la kudefend Simba imeruhusu mabao mengi. Lakini Simba ina struggle bila mpira kwa sababu ina wachezaji wengi ambao hawapendi kujituma na kukaba, work rate imeshuka. Kwa hiyo nafikiri njia pekee ya kuhakikisha Simba inaweza kurudi kwenye fomu yake na ubora wake ni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji katika maeneo muhimu yote, kuanzia eneo la defense, kuanzia kwa Mohamed Hussein ambaye anatakiwa mbadala wake, Shomari Kapombe, Che Malone pamoja na Henock Inonga ndo mabeki tegemezi pale kwa Simba, lakini backup hawana. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye eneo la kiungo the same, tumetoka kuongea hapo, na eneo la ushambuliaji Jean Baleke ameonekana kukosa sana nafasi za wazi na kuifanya Simba kupata shida sana wakati wakati wanahitaji mabao au katika michezo ambao wanahitaji margin kubwa ya kuweza kuprogress, mfano kwenye CAF Champions League dhidi ya Wydad msimu uliopita kwenye robo finali, knockout stage, unategemea kuona wachezaji wanatumia nafasi wanazozipata, kina Chama, kina Baleke wana waste nafasi za wazi. Kwa hiyo nafikiri Simba inahitaji kupata wachezaji wengi ambao wanaweza kuiondoa hii Simba, hii project ambayo tayari ilisha succeed miaka ya nyuma, na kujaribu kutengeneza project mpya.
Ndio.
Kwa hiyo wasajili wachezaji vijana, age inatakiwa imate sana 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 sana. Wachezaji vijana na wenye uwezo, sio tu vijana, wenye uwezo wa kuingia kwenye kikosi na kuhakikisha timu inarudi kwenye makali yake. Nafikiri hiyo ni summary ya kile ambacho Simba wanatakiwa wakifanye katika dirisha hili, hata kama sio hili lote, lakini kuanzia dirisha lijalo.
Bana, nikushukuru sana Dula Hassan, mtaalamu wa soka la Afrika, bila kusahau pia soka la Tanzania, kwa haya machache ambayo umeshare na sisi. Na sisi kama West TV tutoe shukrani zetu za dhati kwako kwa kupongeza kwa kazi yako nzuri sana unayoifanya, na imani watu unaiona na wanafurahishwa nayo, hata pia wadau wa West TV na mashabiki zetu, na imani walikuwa wamekumisi kwa kipindi kirefu, na tunashukuru kuungana tena na wewe siku ya leo.
Bana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana, tuko pamoja.
Na katika mitandao ya kijamii Dula Hassan, wadau wetu wanakupataje?
Wananipata kama Dula Hassan, Dula_Hassan4, umeelewa?
Ndio.
Dula_Hassan4 ndo natumia hivyo handle yangu kwenye Instagram.
Bana, shukrani sana Dula Hassan, na nikutakie siku njema.
Haya, asante.